Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila muumini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Wacha tuimbe wimbo mmoja. Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka, anatetemeka. Mnafunga kitabu, mnakwenda nyumbani, mnarudi Jumapili ijayo. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Sasa hatusomi, lakini nilipoanza kusoma mwenyewe Biblia nikapata kumbe Yesu alikuwa Muislamu.
Nimeitika mahali pale sababu hata mimi nimepata kwa Biblia imeandikwa alienda wapi?
Ehe. Ehe. Msikiti.
Msikiti.
Mm.
Na sasa hapa
Mm. Mhm.
umeitika wewe mwenyewe, unasema Wakristo wote wale ambao wana Wakristo mwezi wa 12 wanamcelebrate yule mjambazi ambaye alitolewa gerezani.
Ehe. Ehe. Kweli.
Najua
Mhm.
mahali pale nitaweka question mark.
Kwa nini?
Next time kama tunaweza kutana hapa nitaendelea kupinga hiyo maneno, sababu Biblia imesomwa na watu ambao wamesoma.
Mhm. Ehe.
Sasa wale wote ambao wamesoma wanaweza kubali tu wamcelebrate tu mjambazi kweli?
Sasa mimi nasema hivi, kama hawaselebrate mjambazi, wapi katika andiko ya Biblia?
Yes.
Subiri, Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 iko?
Unaona kwa hapa saa hii sina, lakini ni kama mmenipea homework, nitapata.
Mhm. Ndiyo. Ehe. Utapata.
Nitapata.
Sasa ndugu yangu, wewe ukipata utanibatiza, sawa?
Yes.
Sasa nakuuliza hivi, wewe umeokoka?
Mimi nimeokolewa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
19:23 hadi 25 Mathayo. Ubarikiwe.
19:23 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina amina nawaambia, itakuwa shida sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Ndiyo. Maliza.
Na waambieni tena, ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Ndiyo. Endelea.
Wanafunzi waliposikia maneno hayo walishangaa mno, wakisema, "Ee Bwana, ni nani basi awezaye kuokoka?"
Ehe. Eh. Yaani unaitwaje wewe ndugu yangu?
Ouma.
Kumbe Ouma amefanya nini?
Oka.
Ouma umefanya nini?
Nimeokoka.
Na wanafunzi wa Yesu wanauliza Yesu, ni nani awezaye kufanya nini?
Kuokoka.
Lakini kumbe Ouma amefanya nini?
Ameokoka.
Mpatie malize.
Yesu akajibu akawaambia, kuokoka jambo hilo kwa wanadamu haliwezekani.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kumbe kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Haiwezekani.
Kumbe wewe ni malaika, si ndio eh?
Hapana.
Wewe ni
Mimi ni binadamu.
kumbe ifanye nini?
Haiwezekani.
Kumbe wewe hujafanya nini?
Sijaokoka. No. Wacha nijitetee.
Jitetee.
Umejua maana ya kuokoka?
Najua.
Hebu sema tuone.
Hebu sema tuone na wewe.
Mimi ya kwangu vile nimejua maana ya kuokoka ni kutoa nguo ambayo imechafuka, kuvaa ile mpya.
Ehe. Ehe.
Umeanza safari mpya na Mwenyezi Mungu.
Yaani kumaanisha kwamba ukiokoka hauna nini?
Inamaanisha ukiokoka yale mabaya ambayo ulikuwa unafanya nyuma unaachana nayo, unaziacha kabisa.
Ehe. Alafu
Sasa unatembea na Mwenyezi Mungu.
ukitembea na Mwenyezi Mungu inakuwa hauna nini tena?
Aha.
Kwa maana umetoa nguo mzee, umevaa nguo mpya.
Hiyo leo huna dhambi.
Kwa hivyo wewe hauna nini?
Mimi sina dhambi.
1:18 waraka wa Yohana. Wewe unakuja vizuri mwenye hauna dhambi ndugu yangu.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
Ndiyo.
waraka
Ehe. Muoneshe baba. Ehe.
1 kuanzia 8 anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi kama umma, tukisema kwamba hatuna dhambi basi tutakuwa tunajidanganya wenyewe.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Ukisema ya kwamba wewe hauna dhambi wenye auma, unafanya nini?
Tunadanganya sisi wenyewe.
Ala, na kuna uongo mbaya kuliko kujidanganya mwenyewe. Yaani wewe haunidanganyi mimi, unajidanganya mwenyewe. Unajidanganya nini?
I myself.
Wewe maliza andiko.
Mpatie.
Tutakuwa tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Ehe. Maliza.
Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha.
Ehe. Hata mpe. Kumbe mwanadamu anafaa kuungama dhambi, anafaa kutubu dhambi ili Mungu afanye nini? Amsamehe dhambi, lakini si kuokoka.
Aha. Haya, nijitetee tu kidogo.
Jitetee.
Unajua kama wewe ni mwokovu, haijamaanisha eti sasa umeshaokolewa wewe umekaa tu hauongei hauombi dhambi zako mbele ya Mwenyezi Mungu akusamehe.
Ehe. Ndio. Mhm. Ehe.
Unaendelea tu na kuomba Mungu, na sasa ambapo unaendelea kuomba Mungu, Mungu anakupea roho inakuonyeshea yale mabaya ambayo unaweza fanya, alafu unaachana nayo na unatembea njia zake safi.
Mhm. Ouma, wewe umeniambia kwa kuwa umeokoka hauna nini,
Dhambi,
lakini maandiko yamesema kumbe unayo nini?
dhambi,
Ala, kumbe wewe umejidanganya mwenyewe kwamba hauna nini,
dhambi.
na umesema umefanya nini?
Nimeokoka.
Waraka wa Petro wa kwanza 1:5. Tumuulize Pita mwanafunzi wa Yesu, je, Ouma anasema ameokoka vipi huko sijaelewa.
Petro wa kwanza 1:5 inasema,
Mhm. Ndiyo.
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Eh. Mpe. Kumbe hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu katika njia zetu za imani ili tupate wokovu utakaofunuliwa wakati gani?
Wa mwisho.
Mwisho umefika. Mwisho umefika.
Bado.
Kumbe wokovu ni wakati gani?
Wa mwisho,
Na wewe unatudanganya tumeokoka sasa hivi, kumbe ni uongo. Kumbe wokovu ni wakati gani?
wa mwisho.
Mwisho umefika.
Bado.
Kumbe wewe hujafanya nini?
Sijaokoka.
Kwa hivyo unatakana usubiri mpaka wakati gani?
Mwisho.
Na mwisho kumbe wewe hujafanya nini?
Bado. Sijaokoka. Sasa tunataka tu tuagane hapa, nikitoka hapa nijue ya kwamba mimi sijaokoka. Hey.
Wewe hujaokoka.
Yes, nimekubali.
Lakini kitu kimoja kinachohitajika ufanye, mpatie huyo 18:1 Mathayo au 18:1 Mathayo au Luka 18:1 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 18 aya yake ya kwanza.
Hebu sikia inatakana ufanye nini? Maliza.
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Ndiyo. Kuja. Kuja kijana kidogo, usiogope, kuja tu hapa. Wakati huo wakamwendea Yesu wakisema, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa Mungu? Teremka.
Yesu akasema, amin amin nawaambia.
Ehe.
Akaita mtoto mdogo akamuweka katikati yao, akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoongoka
Ehe. Akawaambiaje? Ehe. Msipoongoka, si kuokoka, msipoongoka, msipofuata mwongozo wa manabii, msipoongoka
na kuwa kama vitoto,
na kuwa kama watoto
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
mpe. Kumbe usipoongoka na kuwa kama nani, hautaingia katika ufalme wa nini?
Toto mbinguni,
Kwa hivyo utakana uwe kama nani ili urithi uzima wa nini?
toto. Rudia.
Unatakikana uongoke. Kuongoka ni kupata mwongozo. Kama Yesu amekukataza usinywe pombe, usinywe pombe, usizini, usiibe, usitamani mke wa jirani, ukawa kama mtoto mdogo. Unaona mtoto mdogo huyu?
Yes.
Huyu mtoto mdogo akianza kufundisha maneno ya Mungu akiwa mdogo, atapata mpaka kuwe nini?
Kubwa.
Na kwa mfano baba akiwa ni mkorofi kwa nyumba, unaona eh?
Aha.
Baba ni mkorofi, pengine anakunywa tembo, anakunywa nini, mtoto atapata tabia ya nani?
Baba.
Na siku ya mwisho ataingia katika moto wa nini?
Moto.
Ukiwa utakufa kama hali mbaya, kama bado hujamwamini Yesu, haujaamini maneno ya Mungu, utaingia katika uzima wa milele kweli?
Bana.
Lazima uwe kama nani?
Toto. Sasa inamaanisha kuongoka ni sawa na kuokoka.
Hapana, kuokoka ni tofauti.
Ngoja. Unaona, umesema mbalimbali ni kuongoka, usifanye dhambi. Yaani Usikunywe hata pombe.
Ehe.
Na unaona kuokoka ni sawasawa kama umeokolewa, haifai ukunywe hata bangi, hata ukunywe upombe hizo.
Ehe. Sasa ngoja kidogo nakuuliza hivi, kuokoka tumepata kwamba kuokoka ni wakati gani?
Ya mwisho.
Kumbe wewe hujafanya nini?
Hey. Yaokoka.
Hujaokoka. Sasa kinachohitajika ni wewe kusilimu. 12:25 Yohana, wewe unatakana usilimu wewe, na usiposilimu jikoni tu, moto wa jahannam.
12:25, kitabu ni cha Yohana, inasema yeye aipendaye nafsi yake, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Inasemaje? Ndio. Mpe. Ataisalimisha hata uzima wa nini?
Milele.
Kumbe ukitaka uzima wa milele roho yako ufanye nini?
Salimishe
Ukisilimu utakuwa dini gani?
Islam
Kumbe Yesu anataka wewe uwe Muislamu uende wapi?
mbinguni.
Lakini kumbe wewe hutaki kwenda wapi?
Inataka
Unataka ndugu yangu wewe, naomba kidogo kuwa na subira. Wewe umekuwa hapo umeshinda, wewe tulia tu, wacha mwenzako asilimu aende paradiso, wewe baki hapo.
Dosi yako inakuja pia, sindano inatayarishwa.
Inakuja mpe huyo ndugu yangu. Kwa hivyo unatakana usilimu upate amri na sheria za Mungu pamoja na Yesu, uende katika dini gani?
Islam.
Wewe Muislamu, mpe huyo. 3:19 Qur'ani, Mungu anasemaje?
Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Islam. Imeandikwa kwa Biblia gani?
Hiyo ni Qur'ani hiyo. Ali, Qur'ani.
Kura.
Aya, utasomewa Biblia ya Katoliki iko hapa. Tuone Uislamu kama iko ama hakuna. Baba Ali, utamsomea huyu, unajua hajaelewa.
Naam.
Yaani hana habari. Mpatie hapa, soma hapa, usome soma kabisa hapa. Biblia hiyo, hiyo ni Biblia. Nafungua peji nyingine.
Wakristo,
Uislamu utapata hapo neno Muislamu. Utapata Uislamu.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Mpe. Kumbe Uislamu ni kujisalimisha kwa mapenzi ya nani?
Mungu.
Na Yesu amesema ufanye nini? Yesu amesema ufanye nini?
Salimishe
Uwe nani?
Uislamu.
Kuanzia lini? Takbir. Takbir. Kuanzia lini? Angalia yule anakuambia kuanzia lini? Wangapi wako tayari kusilimu? Mkono juu. Kama unataka kusilimu kwa Muislamu nyoosha mkono wako tukusilimishe kama uko tayari. Unaona wewe unabaki peke yako wewe. Unaona unasemaje? Pastor, kuokoka haitakupeleka mbinguni. Unaona? Kwa maana Mungu amekuchagua wewe leo ufike kwa hii kiwanja. Mungu anajua sababu yake. Kwanza wewe ukisilimu, wewe utakuwa mtu mzuri kabisa. Ushanipata ndugu yangu? Usiogope, wewe umeoa bibi?
Tunayo
Uko nayo, asante. Sasa unaona? Chukua maiki ni yako. Na wewe utaoa bibi ngapi?
mmoja tu.
Kwani na akiwa mgonjwa? Akiwa mgonjwa?
Akiwa mgonjwa, naomba tu Mungu anapewa uzima.
Anapewa nini?
Uzima.
Ala ala ala. Akijifungua mtoto mwanaume na wewe pengine umesafiri umerudi leo. Yaani wewe unasafiri na trailer, unaendesha ile trailer, unajua trailer? Unaenda mwezi mmoja zaidi ama wiki mbili. Ukakuja kwa nyumba leo, ukapata mama amezaa leo. Na wewe bado uko nje ulikuwa wewe unajichunga, unasema kwamba sasa kukutana na wanawake hivi na hivi, utaenda wapi?
Penye nitaendako mahali pale tuko na self control. Sasa nitajicontrol myself vile nilikuwa ninajicontrol wakati ambao nilikuwa huko nje.
Sasa angalia, utaenda kwa jirani utapigwa na panga, unaona eh? Sasa kuliko wewe kupigwa na panga, Mungu anasemaje? Torati 21:15 21, Kumbukumbu la Torati ama 21:15. Hebu teremka.
Inasema 15 aya yake 21, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21:15.
Ya.
Inasema akiwa mtu yuna wake wawili.
Ndiyo. Mpe. Mungu anasema uwe na wake wangapi?
Wawili.
Kwa hivyo ukipata huyu hali yake mbaya unakimbia kwa nani? Unaona eh? Kina mama wanafurahi eh?
Unajua imeandikwa mahali pale eti mtu akuwa na wanawake wangapi, lakini haijaandikwa mahali pale nikipata mwingine kama ako vibaya ninaenda kwa mwingine.
Wawili. Sasa wewe hiyo ni mambo unatumia akili. Hiyo ni mambo unatumia nini? Unajua kitu kimoja ndio tupendane. Hebu nikuulize, dunia sasa kati ya wanawake na wanaume nani wengi?
Wanasikianga ni wamama,
Wewe unavyojua sio unasikiaga kina nani wengi?
wanawake.
Sasa ukiwa mmoja hao wengine wanaenda wapi? Ndio unaona usiku wanajipaka mafuta vizuri, wanavaa skati fupi, wanakungoja kwa kona. Unaona? Na wewe kwa maana umetoka safari, inabidi ukimbie huko. Ndio unapata ugonjwa. Lakini ukiwa na wako umeoa wawili umeweka kwa nyumba, sawa? Unaona? Ngoja kidogo. Unatoka hapa ukijua hapa ni pabaya, unakimbia. Ushanipata?
Yeah.
Lakini Muislamu anaruhusiwa mpaka ngapi? Qur'ani 4:3. Ndio unaona, unajua mpatie mic ukitafuta nini? Qur'ani 4:3. Mzee wangu, unajua kuku Denja alikuwa na bibi ngapi?
Around 70. Around 70.
Ushawahi kuona jogoo ya mwera moja?
Jogoo? Aha.
Ushawahi kuona jogoo ya mwera moja?
Bado.
Inakuwa na mwera wangapi?
Hata 100.
Mpate maliza sasa maandiko.
Kidogo tu alafu nampea. Unaona, tukiangalia kwa Biblia, kuna hapa Biblia huyu Paulo. Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa anatesa watu wa Mungu, wa Kristo.
Kabisa.
Lakini siku ambayo alikutana na Yesu aliokolewa. Unanipata? Akakuja akaandika Biblia, eti wenzangu, kama mnaweza kaa kama mimi ni sawa, lakini kama hamwezi, mmekubaliwa uoe, uchukue ka bibi, ufanye nayo nini?
Ndio.
Kae nayo, sivyo?
Ni kweli.
Sasa ndio nasema hivi, ni sasa kama ningalikuwa na kazi naendesha gari, nimeenda kule nje, niko na bibi moja, nikirudi hata nimepata kama amejifungua, nitajilinda tu kulingana na vile yule alisema ya kwamba kama tunaweza kujilinda tujilinde.
Ndio mimi nasema hivi, mwanaume anayekula vizuri hawezi. Unaona eh? Unanipata? Wewe kama wewe pengine ukuli vizuri, ukuli samaki vizuri, basi wewe hali yako taabani. Unaona bana eh? Unasikia mzee wangu? Sasa kile kitu kinahitajika, Mungu aliweka, Mungu alijua. Ndio Mungu akasema mtu awe na mke zaidi ya moja. Unaona eh? Mungu alijua, si Mungu hakujua. Mungu alijua yote. Unapata ndugu yangu? Na Paulo alikosa kuoa kwa maana Paulo alikuwa mpinga Kristo. Ushaona? Paulo alikuwa mpinga Kristo.
Paulo alikuwa mpinga Kristo. Tena alikuwa anateseka, anatesa watu wa Kristo, sivyo?
Waislamu, alikuwa anatesa Waislamu.
Aha. Hakuwa anatesa Waislamu.
Mpe huyo Matendo 26:9. Yaani unanifurahisha. Yaani sijui bado muda gani Sheikh Hassan hapo. Bado kidogo eh? Sawa, teremka.
Matendo ya Mitume 26 aya yake ya 9
Ndio. Aya 9. Alikuwa anatesa watu gani Paulo?
inasema 26:9, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti, nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Mhm. Ndio. Maliza.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Ndio.
Na walipouawa, nalitoa idhini yangu mimi Paulo.
Ndio. Aliua watakatifu Paulo, maliza.
Na hiyo ilikuwa mara nyingi katika masinagogi.
Mpe. Na hiyo ilikuwa mara nyingi katika nini?
Sinagogi,
Na sinagogi ni nini?
Sikiti,
Kumbe alikuwa anaua watu ndani ya nini?
Msikiti,
Alikuwa kumbe wanaokuwa katika msikiti kina nani?
Waislamu,
Kumbe Paulo alikuwa anaua kina nani?
Waislamu.
Ndani ya nini? Unaona? Wakati wa Yesu kulikuwa kuna kanisa. Mpe maiki ndugu yangu, unapata eh? Wakati wa Yesu kulikuwa hakuna nini?
Wakati wa Yesu Wakristo walikuwa Wakati wa Yesu.
Nani?
Wakristo hawakuwa.
Kumbe kulikuwa kina nani? Ile beti lingine yani.
Ai.
Kumbe kina nani walikuwa hapo ndani? Haya. Unasikia ndugu yangu? Umesema vizuri. Kwa maana Ukristo umekuja baada ya Uislamu miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni, amewacha Uislamu duniani, ndiposa Paulo akakuja na Ukristo.
Hey, wenzangu. Unasema eti rudia.
Paulo amekuja na Ukristo baada ya miaka 14 baada ya Yesu amepaa mbinguni.
Paulo.
Na kumbe akawa baada ya akaanza kuwa wanafunzi wa Yesu katika msikiti. Wanafunzi wa Yesu wanapatikana kwa msikiti. Unasikia? Sasa ndugu yangu, silimu uokoe nafsi yako, silimu sikudanganyi, utaona faida ya Uislamu baadaye. Unasikia ndugu yangu? Kwanza hawa mashekhe wanakukaribisha, mashekhe wote hapo wanakukaribisha. Unaona? Na utaona hasara, utaona faida. Nimekusomea Biblia, sio Qur'ani. Nimekusomea Biblia ndugu yangu mpendwa. Mimi niliona hapo nikatoka kanisani, Bwana Yesu akaniokoa, nikaenda msikitini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe pia Yesu akuokoe uende wapi?
Oh, msikitini.
Siku gani?
Siku ya msikiti?
Siku gani utaenda msikiti?
Ai, eti leo?
Sahi.
Unajua tulielewana mahali pale, inatakikana nikiitika niitike na roho yangu yote.
Itika na roho yako yote. Itika na roho yako Usibaki nyuma ndugu yangu.
yote.
Mimi nakushauri ndugu yangu, siwezi kuwa hapa nafanya kazi ya bure nikudanganye uende jehanamu. Mimi sikudanganye uende jehanamu. Nakwambia ukweli, usilimu uende paradise. Paradiso. Unaona? Sasa sema bismi
Bismi
lahi.
Wewe nimuulize swali ya mwisho alafu twende. Je, endapo Mungu atachukua watu wake, Waislamu wote watachukuliwa na Mungu hata ambao